Jamaa, karibu sana, karibu sana. Kwanza, first things first, watu wa Man U wasonge kando. Hapo tunaongelea mambo ya Champions League. Mambo ya Champions League, mahali ya myuko. So content ya leo is about design mpya ya Champions League. By the way, nimecheki mimi na mabesti wangu tulikuwa tuna struggle. Tuko na divided opinions of who is right, Champions League format iko aje. So tulikuwa tuna argue hapo, I took it upon myself kutafuta na nilipata first of all, hata mimi nilikuwa wrong. I was right at some point but nilikuwa wrong. Pia best yangu alikuwa right at some point na at some point alikuwa wrong. So nimekuja na the main thing ili tusaidiane, tukue mbele pamoja. So lakini before hiyo majamaa, niliwaambia nataka munifikishe kwa 500 subscribers. Tafadhali nawaomba jo. So at the end of the day, hii content kama inakubamba, kama imekufikia, kama umeniona, na sana sana kama wewe ni wa timu kubwa, hakikisha jo unapiga na hapo subscribe yako, like yako, unahakikisha notification bell. And so let's jump to it. Uko na Medrizi hapa, aka Baba Jamila, aka Baba Jamal, Kenyan Guna always. So Champions League imechangiwa into something wanaita Swiss format, na imekuwa hivi since May 2022. Hapo ndo Champions League walileta hii format yenye itatumika hii season. So iko hivi, teams zina move from 32 to 36 ndo increase games to 189 from 125 games, ndo waweze ku increase revenue. Na plus hii maneno yote ililetwa na ile mambo ya ilikuwa inaitwa Super League ama sijui ilikuwa inaitwa, ndo waliuzia UEFA hii wasiwasi yote, ndo wanabidi inabaki mpaka tumechange. So kutakuwa na more games, more teams kwa Champions League round hii. So iko aje? Hizo 36 teams, 36 teams zinagawanishwa into 4 teams, 4 groups of 9 teams each group. So kwa hizo 4 groups, team itakuwa imedraftiwa hiyo plus other 8 teams. Tunaelewana? Team plus itakuwa na 8 teams kwa hiyo group yao. So kwa hiyo group yao hizo 8 teams unacheza na kila mtu game moja moja, lazima ucheze na 8 teams game moja moja. Sasa zimegawanishwa 4 home, 4 away, lakini hakuna mambo hizo ya return leg ni nani, ni moja moja tukia. So ikiwa imedividiwa hiyo, tumeelewana, 4 groups of 9 teams each. So one team will play 8 teams, but not necessarily ya ile group yenye uko. So ile team, kama tuseme uko group A, kwa hizi 4 groups uko group A, utacheza na team mbili. Kwa hizo 8 zenye umedraftiwa nazo utacheza na mbili group A, mbili group B, mbili group C, mbili group D. At the end of the day utakuwa umecheza 8 games na 8 different teams. Tunaelewana? Kila mtu atakuwa amecheza hivyo. So tukimaliza hapo, tuna collect hizo points zote, tunapangwa as a league format, as in a league format. Tukipangwa in a league format, the team with the most points out of those 8 games ndio itakuwa number 1. Team yenye itakuwa na the least points ndio itakuwa number 36. So from there, tunaelewana? From there, number 1 to number 8 wana qualify automatically mpaka round of 16. Kwa hiyo league format, mwenye atakuwa position 1 with highest marks mpaka number 8, au wamequalify automatically into round of 16, 8 teams. So number 9 Mpaka namba 24. Namba 9 mpaka namba 24. Hizo team nadhani zitakuwa team kama sijakosea 16. Zitaenda into playoffs. Zikienda into playoffs, hizo timu nane zikienda into playoffs, zile timu nane zenye zita emerge winners zina join number 1 to 8 into round of 16. Tunaelewana? Haya, namba 25 to number 36 wako eliminated permanently. So at the moment number 9 to number 24 wanaenda hiyo playoff, at that time wanaenda hiyo playoff, number 24, number 25 to number 36 atakuwa home permanently home. Sasa tuko hapa kwa playoffs, number 25 mpaka number 36 walienda home. Tuko hapa kwa playoffs. Hapa kwa playoffs team nane zenye zina progress zina join zile nane zenye ziko huko kwa round of 16. Na hii nane zenye zitachujwa kwa hiyo playoffs pia hizo zinaenda home permanently. Sasa tukifika hapo kwa round of 16 tunaendelea na sheria ile ya Champions League ya kawaida ya hizo ma first leg na second leg nini nini hivyo. Tukitoka hapo tuingie quarter final, semi final till final, vile tu inakuwa. So mahali imechange ni kuanzia hapo kwa before tufike round of 16, huko kwingine kote imechange, ndo i add more teams, ndo i add more games na maybe we have more fans, kwa sababu saa hii, kitambo ilikuwa kabla mjafika quarter final hakuwezi kuwa na domestic entanglement kama Man City cheza na Arsenal before ijafika round of 16, lakini saa hii hata siku ya kwanza mnakutana Man City Arsenal, Arsenal Real Madrid, Arsenal Barcelona. I guess umenipata, kwa sababu tunakutanishwa na league format. So mpaka hapo nilikuwa nataka niwakumbushe na nisisitize ile kwanza Kenya mimi nilikuwa nimekosea kwa argument yangu na best yangu. Mimi nilikuwa nafikiria bado team zinaingia Europa zikichachiwa na UEFA ama zikichachiwa na Europa zinaingia Conference. Sasa hiyo utoto hakuna. It's either you're in Conference ama you're in Europa ama you're in Champions League. So hapo nataka hiyo nimeiweka kama not better kuwa rada mori wangu. Ndio maana napiga hii nini jo, ndio nikufurahisha. So all in all, nataka nifunge na kuwakumbusha ama niliwaambiaga lazima niwapee bonus. So bonus yenye nawapatia leo, bonus ya leo ni kuhusu tu hii mambo ya Champions League. Hii maneno imechenjiwa kwa nini ama nini ama nini? Iko hivi, kuna kitu inaitwa coefficient table. Coefficient table inasemaje? Ile timu inachukua Champions League, kama tuseme saa hizi timu iko England ichukue Champions League, timu iko England ichukue Europa ama ifanye vizuri Europa, si lazima ichukue, ifike kama finali na timu ya England imechukua Champions League, automatically kutakuwa na one slot coefficient. So England tunaendaga number 1 to 4. Sasa timu ya England ikichukua Champions League na ingine ifanye vizuri either Europa ama Conference, tutakuwa tumevuka hiyo timu yenye iko juu yetu na coefficient. So tutaenda number 1 mpaka number 5. Na kuna vile tunaweza enda, kuna vile Premier League inaweza ingia timu saba Champions League. Na kuelezea sasa kidogo, but wacha nikupatie table ya hiyo coefficient table. Coefficient table inaanza na Spain kwa sababu Real ndo walichukua Champions League. Secondly, coefficient iko na Germany because of Europa walido so good, na pia timu zao zenye ziko hawakuchukua Europa ndio, but they did good. Na zile timu zao zenye zilikuwa Champions League plus they did good. Final pia Champions League kulikuwa. So kwa coefficient table wako number 2. Number 3 sasa ndo England. Unaona? Number 4 ni Italy. Number 5 ni France. So kwa hii coefficient, hiyo slot moja yenye ina adisiwa ya Champions League inapeanwa kulingana na how you performed in Champions League competitions last season. So kama nchi yako ndo ilifanya vizuri last season, coefficient mtapewa. Ndo ikuwe fair. Ilikuwa kuna team kama France walikuwa wanataka wapatiwe hiyo slot ikuwage yao, wao wakuwage team nini nini, lakini iliwekwa mambo ya coefficient ndo ibalance. France wakitaka hiyo coefficient wafanye aje? PSG bebe Champions League, Marseille bebe Europa. Wakifanya mambo kama hizo, hiyo coefficient itakuwa ya ule mtu mwenye anafanya nini? Ule mtu mwenye ana perform. Hapo sawa majamaa, mpaka hapo tumepatana. Sasa wacha nikueleze England inaweza endaje timu saba. For example tuseme Arsenal wachukue Champions League. Si ndio? Arsenal wakichukua Champions League, Arsenal wachukue Champions League na wakuje number 7 ama 6. Sawa. Man U wachukue Europa na wakuje number 7 ama 8. Unanipata? Sasa hapo Champions League iko England. Europa iko England. Tunapatana. Coefficient iko England. Kwa hivyo England itachukuliwa, watu wanaenda Champions League number 1 mpaka 5. Sababu ya coefficient. Na sasa sababu wao number 1 mpaka 5 wamechukuliwa sababu ya coefficient na nini na nini. Ile timu yenye imechukua Champions League lazima iendage automatically kama winner Champions League. So England hizo zitakuwa timu sita. Mwenye anabebaga Europa pia anacheza Champions League automatically. So Europa kama itakuwa England, hiyo itakuwa timu ya saba. But hiyo nimekuambia sababu ni possibility iko. But mi sioni iki happen. Hiyo ni kitu ina happenigi once in a lifetime ama in a century. So majamaa, that's all I had for you today. That's all I had prepared. But kesho cheki kuna kitu ingine nakudropia. Kuna mambo nangojea Arsenal wa finalize nini nini. Sitaki nikupatia habari nusu nusu. So hang out there. Manze. Na niliwaambia, niliwakumbusha tena. Hapo kwa 500 subscribers siwezi fika peke yangu. Tafika na nyinyi majamaa. Nyinyi ndio mtaniweka hapo. Hii channel ni yetu, ni yenyu. Ni ya kuwekana na raha. Unanipata? Kuliko uende ukaseme huko vitu hujui nini nini. Tunafanya mambo yetu hapa hivi nini nini, tunakumbushana ndo hata ukienda kupatana na best yako unamwambia ukikuwa confident umeambiwa na Medrizio. So until next time majamaa, I'm checking out. Peace.